Karibu katika maombi ya ulinzi. Karibu katika maombi ya ulinzi. Kitabu tunachosimamia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kumbe ulinzi wetu ni nguvu za Mungu na kwa njia ya imani. Hatulindwi kwa namna ya kibinadamu peke yake, tunalindwa pia kiroho kwa njia ya imani. Unapoomba maana yake unainua imani, na kama unainua imani, Mungu ndo anahusika na imani. Unapoinua imani yako na kusema, Mungu, naachilia ulinzi kwa familia yangu, kwa biashara zangu, kwa watoto wangu, kwa kazi zangu, kwa kila ambacho ni cha kwako, maana yake umeinua imani na nguvu za Mungu zitakulinda na utakuwa pamoja na Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 127 mstari wa 1. Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kumbe tunalindwa na Mungu. Tunapojenga jambo lolote, tunapoanzisha jambo lolote, ni vizuri kumshirikisha Mungu. Mipango yako na malengo yako, usianze kupanga peke yako. Umepanga malengo na mipango yako, mkabidhi Mungu, mshirikishe Mungu. Utakapomshirikisha Mungu, ataachilia ulinzi wake na hayo maono na hiyo mipango itatimia. Changamoto ya binadamu huwa tunaanza kwa akili zetu, alafu baada ya kukwama tunarudi kwa Mungu kumwambia Mungu, angalia mambo yamekuwa magumu. Mungu anataka tuanze naye, alafu anataka tuende naye, alafu anataka tutumike naye. Kwa maana hiyo, kila unaolifanya anza na Mungu, kila unaolitenda tenda na Mungu. Kuna wakati mwambie Bwana, siwezi kutoka hapa kama hautaenda nami, kama hautakuwa pamoja nami. Hakikisha kila jambo unaolifanya umemkabidhi Bwana, umeweka uwepo wa Bwana katika kila jambo lolote lile, lolote lile unaoona kwamba ni jambo la hatima yako. Ni vizuri kuanza na Bwana na kumkabidhi Bwana na kuweka ulinzi katika kile ambacho Bwana amekupatia na kuweka ulinzi katika yale ambayo Bwana amekupatia. Amini kwamba Mungu yuko pamoja naye na ndio anayetulinda. Tunajua tuna vita kubwa kweli kabisa, una vita kubwa kubwa. Si kila mmoja anafurahia maisha yako, mafanikio yako, hatua zako. Wako watu wanatamani waaibishe maisha yako, wakurudishe nyuma, wakuangushe, wakushushe chini, lakini Mungu anataka kuinue katika jina la Yesu. Basi tuende kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu tunaomba msamaha pale ambapo tulianza peke yetu, tulitumia akili zetu na ufahamu wetu. Baba, tunaomba uturehemu. Tunakuja mbele zako, tunaomba Bwana tuanze na wewe, kama vile ambavyo umesema nasi kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba mtu anapoanza kujenga inabidi ajenge na wewe, afanye na wewe. Kama wewe utajenga nyumba hiyo, basi yule ajengaye anajenga bure. Baba, tusaidie. Wakati mwingine tumeanzisha mambo yetu pasipo kukukaribisha wewe, pasipo kukukaribisha wewe uwe wa kwanza kwenye mambo hayo, uwe wa kwanza kwenye vitu hivyo. Tunaomba ututakase Bwana. Hata sasa Jehova Nisi, tunaomba ulinzi. Naomba ulinzi kwa ajili ya mtu huyu na mahitaji haya aliyokuwa nayo. Naomba ulinzi Bwana kwa ajili yake. Mwingine anasafiri, mwingine ana biashara zake, mwingine ana kazi zake, mwingine ana ndoa yake, mwingine ndio mahusiano yameanza, mwingine yuko kwenye ndoa, naomba ulinzi wako. Mwingine ana familia yake, anaomba Bwana ulinzi. Baba, naombea watu hawa, namuombea mtu huyu, kutana naye Bwana, naachilia ulinzi. Kila roho za giza, roho za kipepo, roho za giza na uharibifu tunakataa, ninazipiga ndani yako. Toka roho ya giza, toka roho ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza ninazipiga, naziharibu, nazibomoa, nazivunja kwa jina la Yesu. Naachilia ulinzi wa nguvu za Mungu, ulinzi wa nguvu za Mungu. Pokea ulinzi kwenye kila jambo. Lindwa na nguvu ya Mungu, lindwa na nguvu ya Mungu kwenye kila jambo, kwenye familia, kwenye mahitaji yako mbalimbali, kwenye masomo, kwenye elimu. Lindwa na nguvu za Mungu. Mungu akulinde na akutetee. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya giza, mipango ya wachawi na walozi na nguvu za giza, mifumo ya kipepo, tunapiga wa mifumo wote, tunavunja kila kazi zao. Wanapokuja kukujaribu, wakuguse, wakukute nguvu za Mungu ziko pamoja nawe, wakute nguvu za Mungu, wakute moto ndani yako. Watakapojaribu kila unaolifanya, wakute moto kwa jina la Yesu, wapigwe na nguvu za Mungu. Tunawapiga upofu maadui wote wanaokufuatilia, kila adui anayekufuatilia, anayefuatilia maisha yako, anayefuatilia mambo yako, anayefuatilia afya yako, ninapiga hizo roho kwa jina la Yesu. Naweka moto kwa jina la Yesu. Pokea moto wa kimbingu, pokea moto wa kiungu katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia ulinzi, peleka ulinzi, tuma ulinzi, tuma ulinzi, tuma ulinzi. Achilia jeshi la malaika, shusha malaika, shusha malaika. Sema natuma malaika, tuma malaika huko, peleka malaika huko. Sema naweka jeshi la malaika, naweka jeshi la malaika, naweka ulinzi wa malaika. Kila mipango ya shetani isifanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya giza isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Kila mipango ya kipepo isifanyikiwe Kwa jina la Yesu tunaweka ulinzi, tunatuma ulinzi, ulinzi wa nguvu za Mungu uwe pamoja nawe, ulinzi wa nguvu za Mungu ukulinde, ulinde kila jambo, ulinde kila jambo kwa jina la Yesu Kristo. Weka ulinzi kwa ndugu zako wengine ambao hawako pamoja nawe, waombee, weka ulinzi, tuma ulinzi, ombea taifa lako, weka ulinzi kwenye taifa, weka ulinzi kwenye familia, weka ulinzi kwa jamaa yako zote kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia uwepo wa nguvu za Mungu, tunaachilia ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako mbali na sisi, tunatuma ulinzi huko huko, malaika wa Bwana kawalinde na kuwatunza wasidhurike. Tunakataa roho za mauti, tunakataa taarifa mbaya, navunja roho za mauti kwenye familia kwako, navunja roho za mauti katika jina la Yesu. Mwingine unapata pesa, baada ya kupata pesa matatizo yanatokea, ile pesa inaharibika pasipo kufikia malengo. Tunakemea roho ya giza, naweka ulinzi kwenye uchumi wako, naweka ulinzi kwenye kila jambo. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi. Roho za giza, roho za chuma ulete, roho za arae, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Pokea, pokea ulinzi, pokea damu ya Yesu Kristo kwenye kila jambo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unatamani uendelee kushirikiana nami katika maombi nayoyatoa kila siku, basi wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Ukiandika hivyo nitatokea pale mwombezi Godwin Ndelwa. Baada ya hapo subscribe ili wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.